Sasa kwa nini Chadema tumeamua kuandamana sasa na tumeitisha maandamano nchi nzima, hususan kanda ya Nyasa ambayo yatafanyika tarehe 20? Kuna mambo mawili makubwa: masuala ya kiuchaguzi, katiba mpya, lakini vile vile hali ngumu ya kimaisha, hali ngumu ya uchumi. Umeme ni wa mgao. Kuna madhara makubwa yanayotokana na kukosekana kwa umeme. Watu wanashindwa kunyoa, wanashindwa kuuza ice cream, wanaofuga kuku mpaka vifaranga vinakufa kwa sababu umeme hauko stable. Nchi yote inapokuwa haina umeme, uchumi unakuwa unstable. Tunapata mbwembwe. Makonda anapanda toroli, anapanda greda, anaonyesha ndizi. Toka Makonda amepanda punda, amepanda ngamia, amepanda greda. Ni kwa kiwango gani wa Tanzania mmepata pesa mifukoni mwenu? Tunapozungumzia ugumu wa maisha, mwangalie swala la katiba, muangalie mfumo mbovu wa uchaguzi. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi kama chama kanda ya Nyasa tunawasihi Watanzania wanaoishi maeneo haya toka Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Rukwa kujitokeza kwa wingi sana tarehe 20. Tutawatangazia njia tutakazopita. Tunategemea kuwa na routes mbili. Tutatangaza ni njia ipi na ipi ambayo tutapita. Niwasihi sana watu wote kujitokeza. Haya maandamano sio ya Chadema. Chadema tunatangulia mbele, lakini haya ni maandamano yanayowahusu polisi, ni maandamano yanayohusu wanajeshi, ni maandamano yanayohusu manesi, ni maandamano yanayohusu madaktari, ni maandamano yanayohusu wakulima, ni maandamano yanayohusu wafugaji, ni maandamano yanayohusu machinga, ni maandamano yanayohusu bodaboda. Haya maandamano ni kwa sababu ya kuleta mabadiliko, na ndio maana bei ya sukari haigusi Chadema tu, matibabu hospitali hayagusi Chadema tu. Tunaandamana kwa sababu tunataka bei ya sukari ishuke.
Mimi nimeenda Kalambo, nimekuta kuna changamoto. Huyu mwanamke anapoenda kujifungua, ikitokea bahati mbaya amejifungulia njiani, kuna sheria ambayo wameitunga kwamba huyu mwanamke anapoenda kufunguliwa kadi ya mtoto wake lazima alipe faini ya shilingi 70,000. Haya yote ni manyanyaso. Lakini pia mwanamke huyu anapokuwa amefanyiwa operation hawezi kutoka pale kwenye kituo cha afya pasipo kulipa damu ambayo anakuwa ameongezewa. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo taifa hili lina maumivu makali. Lakini pia kwenye hili tatizo hili la wanawake kulipishwa fedha wanapokuwa wanaenda kwenye kufanyiwa operation.
Sisi tumeamua kukuwezesha ili utimize jambo lako. Enterprise Finance Limited tunatoa huduma mbalimbali za mkopo ikiwemo mkopo wa gari, mkopo wa kuendeleza biashara, mkopo wa tenda, mkopo wa ada ya shule, mkopo wa shule, school financing, mkopo wa wafanyakazi wa serikali na sekta binafsi na mkopo wa vikundi. Tunatoa mikopo kwa riba nafuu sana na isiyoumiza. Mkopo wako unatoka ndani ya saa 48 tu ili ukafanye jambo lako chapchap. Tunapatikana Dar es Salaam EFL House, Sinza Afrika Sana. Arusha ni mtaa wa Ndovu, Saba Plaza, ghorofa ya pili, na Dodoma ni mtaa wa Windini. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia simu namba 0655550083 au 0677111333. Instagram net EFL Mkopo. Karibu sana kwa huduma bora na ya haraka.